Takata makende yako pia wewe. Mimi sitaki ujinga na hiyo mashini. Takata makende ya mtu. Makende ya mtu nitang'oa. Hiyo mashini ya Mumias itafanya nitoe makende ya mtu. Niko na uchungu. Ukiona nikiongea, niko na hasira. Niko na hasira. Nitang'oa mtu makende. I swear before God. Na jembe.
Very much. Kwa majina naitwa Nuru Okanga kutoka pale Kakamega.
Sinakuja kukupata.
Tumeanza kusema wewe ni mjinga sana gani?
Oh, pole, pole. Nimekubali nani, oh, mheshimiwa. Mheshimiwa mwenzangu. Bado unajua wewe ni mheshimiwa na mimi ni mheshimiwa. Ni kitu aibu kitusi mheshimiwa mwenzako.
Pole mheshimiwa.
So sasa hivi usiniite mheshimiwa, niite mheshimiwa from Karen Ward.
Mheshimiwa, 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 honorable mheshimiwa Omosh.
Honorable Mheshimiwa Omosh Jakababa, wana Honorable Mheshimiwa Nuru Okanga Balaba, lakini unafanya kazi.
Sawa.
Niliona uko kwa shamba huko bana. Bana wewe kuna roho. Nyumbani ati kwetu Luo Nyanza unatusi ma MCA na unalima kwa zao. Kwako usiku unachoma kwa shamba. Kwetu.
Wewe.
Unachoma.
Haya, twende.
Wacha
Thank you very much. Anaitwa Nuru Okanga kutoka Kakamega, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA, mtetezi wa wananchi. Nataka niongee mambo ya nyumbani kwanza. Nimekuwa nyumbani na mgogoro iko nyumbani zaidi. Mgogoro iko nyumbani sana kuhusu mashini ya Mumias Sugar Company. Na mimi nimekuwa nyumbani wiki 2. Ile kitu inaendelea pale Kakamega County ama Mumias ni kitu ya aibu sana. Na mimi nataka niambie vijana wawache kutumika vibaya na wanasiasa. Hiyo ndio kitu number one. Juzi nimekuwa kule nyumbani nikasema ya kwamba yule ambaye anacheza na hiyo mashini nitakata mtu makende, na sijaongea kwa kubahatisha, na naongea nikirudia nikiwa hapa Nairobi, ya kwamba wale ma MCA wanaenda Mumias Sugar Company kwa manager wa Mumias Sugar Company, wanachukua pesa, wanaenda na mobilize vijana, wanatuma vijana kuchoma miwa. Nataka niambie hao ma MCA, chuma yenu iko motoni, chuma yenu iko motoni. Hiyo mashini ilikuwa imegwama, hakuna mtu alikuwa anaongelea na kukuwa na vita Kakamega County. Wizi ilikuwa ya hali ya juu. Leo hii kupitia kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kampeni yake akapeleka muhindi Kakamega Mumias, kampuni inafanya kazi, ati ma MCA wanaenda kule wanatishia huyo manager, wanatishia muhindi ili wapewe pesa, wakuwe beneficiary wa tumbo lao, waende wanunue vijana. Yule akikataa kupeana pesa, wanaenda wananunua vijana, wanaenda wanachoma miwa. Alafu akishachoma hizo miwa, wanaanza uconmanship, wanaingiza ukora. Na mimi nataka niambie huyu mama ambaye amesimamia Kakamega County, komanda wa Kakamega County, wewe mama, fanya kazi yako kulingana na venye ulisoma. Wacha kufanya kazi kwa sababu ya siasa. Hiyo mashini sasa imeandika watu, na kuna kitu ambayo watu wanabishania. Mimi sielewi watu wa viongozi wa Western mnakaa watu aina gani? Mimi sijaelewa viongozi wa Western. Mimi sijaiona kitu ambayo inasaidia mwananchi, viongozi wanakuja kupinga. Ruto alikuwa Mumias kama amepeana bonus, alipeleka kule bonus. Ruto akasema kwamba kwa sababu Mumias Sugar Company kuna mtambo ya kutengeneza pombe, kuna mtambo ya kutengeneza stima, muhindi mmoja aende pale atengeneze pombe na aanze kusupply stima, na huyu wa sukari aendelee. Ati viongozi hawataki, wanataka vijana wakiona kiongozi wakimbie kwake. Wakisikia MC yako kwa boma, vijana wakimbie huko, waende wapewe 50-50 warudi. Mbunge ameingia, vijana wakimbie huko, wapewe 100 100 warudi. Hawataki ku make sure ya kwamba vijana wetu wanaajiriwa kazi Mumias Sugar Company. Wanataka kufanya vijana wetu kila time wakuwe maskini, kila time ya kuona mheshimiwa anamwabudu kama Mungu. Mimi kama Nuru Okanga nasema, mimi ni kiongozi mdogo sana ambaye hata sina kazi na nimesimamia kutetea wananchi. Nataka niambie ma MCA wa Kakamega County, ma MCA wa Kakamega County ambaye MCA amekuwa cartel in Kakamega County, ni mahali mimi nimezaliwa, hiyo Kholera Ward, Osama Tingili.
Mimi nataka niambie Osama Tingili, wewe Osama, nilisema mimi kama Nuru Okanga nitakata makende yako na jembe, si panga, jembe, jembe, jembe.
Unakata nini?
Na mkubwa wa DCI akuja anishike, kwa sababu mimi siwezi ruhusu watu wajinga, watu wapumbavu, watu wa manafiki waende Mumias Sugar Company waharibu hiyo mashine. Makateli. Ati mnataka kila time huyo muhindi waite kwa meza mpewe share yenu kila mtu 100,000 100,000. Saa hii ukiangalia Kakamega County iko na MCA 60, MP 12. 100,000 100,000 kwa kila MCA. 100 times 60 hiyo ni pesa ngapi? Hiyo pesa imeandika vijana wangapi kazi? Mimi nataka nionye viongozi wa Kakamega County, General Commander huyu mama wa Kakamega County na mkubwa wa DCI Kakamega County, ya kwamba hiyo kazi ambayo unafanya, siasa imekuingia ndani. Ati gavana Barasa anakuja kwa ofisi yako anakupatia pesa na unaanza kufanya uchunguzi ukififia. My friend, chuma yenu iko motoni, na mimi sitakubali kamwe, sitakubali kamwe hiyo mashini ianguke kwa sababu ya watu wawili. Osama Tingili ndio pia amesimamia kutengeneza mbegu fake pale Kholera Ward.
Anaitwa aje?
Mimi nakujua. Na watu wa Kholera Ward, watu wa Matungu, mkienda kwa Cereal Board kununua mahindi ama kwa nini yoyote, kwa agrovet yoyote kununua mahindi, lazima mchunguzi hiyo mahindi, kwa sababu Osama Tingili ndiye amesimamia kutengeneza mbegu fake ni Kakamega County na hapo Matungu. My friend, hii siasa ambayo inapigwa Kakamega County juu ya hiyo mashini, nimekuwa nyumbani tu wiki mbili, na mimi nikiongea niko na uchungu kuona vijana wanahangaika, kuona vijana wananipigia simu wananiambia, Okanga, hii mashini ilikuwa inatusaidia kidogo, tunaosha saa hii tunaweza osha gari mtu akupea 150, unaosha pikipiki mtu anakupea 100. Leo hii ati ma MCA wako kwa kazi, ma MCA wako na njaa kuniliko na ako na mshahara. Hii ni serikali gani? MCA ako na njaa. Kakamega County Barasa hajalipa maaskari wa county wako na njaa. Nimeenda soko juzi kufanya vitu zangu, maaskari wa county wananifuata wanataka kitu. Maaskari wa county hawana kitu, hawajalipwa. Wafanyakazi wa county Kakamega wako njaa. Hata mimi sifanyi kazi na mimi siwezi kuwa na njaa kama maaskari wa Kakamega County wa county. Barasa, kazi yako ni nini? Nimesikia sijui umepotea na pesa kwa hiyo kiti yako ulipewa karibu 2 bilioni ama ni pesa ngapi? Kwani wewe unataka kununua shetani? Ulikula katrako ikaisha. Tena umeenda Kakamega kukula yote ishe. My friend, mimi kama Nuru Okanga najua umeweka goons nyumbani ya kupiga watu. Nijaribu Osama na gavana utaona. Takata makende yako pia wewe. Mimi sitaki kujinga na hiyo mashini. Takata makende ya mtu. Makende ya mtu nitang'oa. Hiyo mashini ya Mumias itafanya nitoe makende ya mtu. Na hiyo sio uongo. Hiyo ujinga mmekuwa nayo for long. Vijana wa mama wetu wameumia, wasichana wameumia, vijana hawana kazi, wazee wanakufa mapema. Alafu mashini inafanya kazi, ati mnaenda huko usiku. Mnaambia huyo muhindi leta 100,000 ama tutachoma hii miwa asubuhi. Asipopeana asubuhi miwa imechoma. Hiyo ni tabia gani? Ruto wakati alikuwa huko ati ma MCA kwa sababu hawakuitwa. Ruto after kutoka ma MCA anabaia vijana vibiriti wanaenda kuchoma miwa. Ati nionekane kwa social media Ruto amefukuzwa Western. Bwana, mimi ni Nuru Okanga. Na mimi mahali kuna uzuri lazima niseme kuna uzuri. Na mahali kuna ubaya lazima niseme kuna ubaya. Ile wakati Ruto alikuwa Kakamega Mumias, miwa ikachomwa, ilikuwa wanasiasa pesa wako wamepewa. Hata vijana wale walichoma hiyo miwa na wajua, na walikuja wakaniambia tumefanya kazi bure. Unabaia kijana kibiriti ya shilingi 5, anaenda kuangamiza maisha ya mamilioni ya pesa. Kwa nini hao MCA asifikirie? Kwa nini mkubwa wa DCI Kakamega achukue jukumu akuje ground mwenyewe? Yeye anatuma polisi kupiga watu. Niko na uchungu. Ukiona nikiongea niko na hasira. Niko na hasira. Alafu siasa inaenda hivi, wanapindua, wanapindua, wanaanza kusema oh, Rashid Echesa ndiye anachoma miwa.
Juzi Barasa anasimama kule Kakamega, anasema Rashidi ni jambazi, Rashidi ni mwizi, Rashidi ni mkora. My friend, mimi najua na siko hapa kutetea mtu yoyote. Rashidi Echesa ni mtu ambaye anapigania hiyo mashini pombe itengenezwe, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Ruto alisema mzuri, hiyo mashini iko na department tatu. Kuna upande wa sukari, na kuna upande wa pombe, na kuna upande wa stima. Muhindi aende achukue upande wa pombe iundwe, huyu wa sukari abaki kwa sukari. Ati viongozi hawataki kwa sababu wanajua vijana watakuwa na ajira. Narudia bila uoga, na kama ni kushikwa nikuje nishikwe. Hiyo mashini, hiyo kampuni ya Mumias Sugar Company, mkicheza nayo nyinyi ma MCA, fanyeni kazi ingine, piga PR ingine, lakini msipige PR kwa hiyo mashini. Nitang'oa mtu makende, I swear before God. Na jembe, nikikuja nyumbani nitakuwa natembea na jembe. Nikupata MCA umeenda hapo umechukua hongo, wallahi naweka kwa mawe inakatika. Na ing'oa. Ndio sasa pia mimi mnataka kujua natetea watu wa Western. Mimi sitaki ujinga kwa hiyo mashini. Sitaki ujinga hata kidogo. Mahali mandugu zangu wanaenda wanapata pesa, mwisho mwezi ako na kitu, anasomesha watoto kupitia hiyo mashini. Nione MCA amesimamisha hapo makende, atanitishia huyo muhindi. My friend Osama, wewe ndio nitaanza na wewe kwa sababu wewe kukufikia ni rahisi. Unatembeanga kama shindano. Wewe Osama, wewe ndio nitaanza na wewe. Na mimi sikudanganyi. Na kuonya toka kwa hiyo mashini. Hiyo broker venye Osama ndio mtu mmoja alikuwa anaiba mafuta ya Mumias Sugar Company. Kwa hivyo wanakorera wote walichagua mwizi. Hamkuchagua kiongozi, mlichagua mwizi kateli. Osama ulikuwa unaiba mafuta Mumias Sugar Company. Kama nadanganya kuja kwa kamera ujibu. Na watu wanakujua Mumias kama mhalifu wa mafuta. Nyinyi ndio mmechangia hiyo mashini kuanguka. Leo hii imeamuka, mmeweka huko matumbo. Ati kila mwezi 100,100. Matako zenu. Matako zenu. Ma MCA wa Kakamega County. Kumbavu nyinyi. Munichukie kwa ukweli. Mwingine anapigia sema anasema ati wewe ukiongelea hiyo mashini wewe ni nani na wewe sio kiongozi. Kiongozi wa matako ya mama yako. Mimi ni kiongozi. Mimi ni kiongozi wa Kakamega County. Mimi ni kiongozi hata kama sina ofisi. Mimi ni kiongozi. Sio lazima ukuwe na ofisi ndio ukuwe na kiongozi. Natetea watu wangu nikijua uchungu ile wamepitia hiyo miaka yote. Kumbavu nyinyi. Kumbavu nyinyi. Mrekebishe tabia zenu. Na kuja nyumbani hii wiki. Nimeona mwingine anatoka pale sijui ni MC wa wapi amenipigia akaniambia kama wewe ni mwanaume kuja nyumbani tuonane na nakuja. Wednesday niko nyumbani.
Watu wapigane.
Bwana kitaumana. Wednesday niko nyumbani. Thursday nimefika asubuhi. Na ninakuja kwa odi yako matanga tena. Tukutane huko. Kama wewe ni mwanaume kuja hiyo matanga. Kuja. Kuja. MC yako Yonzo, kama wewe ni mwanaume kuja hiyo matanga. Tukutane na wewe. Thursday asubuhi tatu niko nyumbani. So umenipigia ukaniambia kama wewe ni mwanaume kuja. Nakuja. Natoka hapa kesho jioni asubuhi kwa boma. Saa 7 matanga. Kuja. Utajua mimi ni nani. Hii mkono hii ni chuma. Nitakunyonga kwa matanga live. Shingo kia. Sikudanganyi. Mimi sitaki mchezo na mashine ya Mumias Sugar Company. Ukitaka kitu ingine fanya. Usifanye biashara mahali watu wangu wanapata unga. Hiyo ni kama umefanya sasa hata mimi kichwa imeruka juu ya hiyo mashine. Hiyo mashine kama sio Raila Odinga haingekuwa inafanya kazi. Alafu mashine inafanya kazi, mmeweka hapo mikundu zenyu zinanuka hizo hamuoshi matako. Mnataka mashine ianguke. Ndio 2027 mkuja mseme mkitupigia kura tutaamusha mashine. Kumbavu nyinyi. Kumbavu nyinyi. Kumbavu nyinyi. Takata mtu makende. Tokeni kwa hiyo mashine.
Mtu amekasirika.
Takata mtu makende mimi. Tokeni kwa hiyo mashine ya Mumias Sugar Company. Ma MCA. Tokeni hapo. Sitaki ujinga. Ile vitu nimeona nyumbani kwa hiyo wiki mbili ni vitu ya aibu sana. Ati kiongozi mzima anachukua vijana anawalipa chwani chwani wamsindikize kwa kampuni ndiye aonekane hapo na umati nyuma. Hiyo ni nini mnafanya?
Ile maandamano yenye ilikuwa huko ilikuwa ya PR. Ma MCA pia wameamka tu wako kwa maandamano. Mnaandamania kampuni yenye inalisha vijana. Wamama wameandikwa hapo kazi, madriver wameandikwa hapo kazi. Mnaandamania kitu yenye inasaidia community. Viongozi gani hao wamechaguliwa Kakamega County? Wakumbavu. Hata mimi sijasoma na siwezi fanya kitu kama hiyo. Siwezi. Siwezi na siwezi. Nyinyi ni wajinga aje? Hii mashini karibu kidogo gavana auwe PK Salasya juu ya hii mashini. Walipigana mpaka dakika ya mwisho juu ya hii mashini. Gavana Barasa karibu auwe PK. Tena vita imeanza. Na mimi mtaniua. Mtaniua mimi, mtaniua. Mtaniua mimi, mtaniua. Walai, I swear. Mtaniua. Ma MCA. Nitaanza tu na yule MCA wa ward yangu. Huyo. Mkisikia makende yake imeenda ni mimi. Na nimesema kwa kamera bila uoga. Kwa sababu zile vitu unafanya ni mbaya. Huwezi kuwa unaharibu community tukuache. Mimi siwezi nikakuacha, watu wengine watakuacha. I Nuru Maloba Okanga siwezi kupea nafasi. I rest my case.
Si ureact hii mambo.